Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Leo tunakabiliwa na upinzani mkubwa sana. Ni wakati mwafaka kusema kwamba ikiwa Urusi itaendelea na vita na hali ikazidi kuwa mbaya, sisi nasi lazima tujiandae. Tutakuwa tayari kufanya maamuzi ambayo yatahakikisha kwamba Urusi haishindi kamwe. Tutahakikisha kwamba ushindi hauendi kwa Urusi. Tutafanya kila tuwezalo ili kufikia lengo letu. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Emmanuel Macron yakinukuliwa kutoka katika shirika la habari la Sputnik News Agency. Limeendelea kuripoti kwamba Emmanuel Macron ameendelea kusema kwamba Ufaransa haiendeshi vita dhidi ya Urusi wala watu wa Urusi. Ufaransa inachofanya ni kuwaunga mkono watu wa Ukraine, ni kuiunga mkono serikali ya Kiev, ameendelea kusema Emmanuel Macron. Amekiri Emmanuel Macron amekiri kwamba hali ya hivi sasa katika eneo la migogoro ni ngumu kwa Ukraine. Ukraine ina hali ngumu sana. Lakini pamoja na hayo, Paris haitochukua hatua yeyote kuighadhibisha Moscow. Hivi unamwelewa Macron wewe? Mimi simuelewi Emmanuel Macron. Emmanuel Macron anakera kweli kweli. Ni mwezi wa pili tu. Ni mwezi wa pili, mwezi wa pili Emmanuel Macron akiwakilisha nchi yake nchini Ukraine, Paris na Kiev zilitiliana saini mkataba wa usalama wa miaka 10. Mkataba huo ambao unauruhusu Ufaransa kutoa msaada wa kijeshi wa dola bilioni 3.2, 3.2 dola bilioni zitatolewa kwa Ukraine ndani ya mwaka huu peke yake. Pia Ufaransa itatoa silaha za kisasa za kijeshi kwa Kiev. Ni silaha za kisasa ambazo ubora wake unaendana sawa na ubora wa silaha za NATO. Pia Ufaransa itatoa mafunzo kwa askari wa Ukraine. Alafu anakuja kutuambia kwamba Ufaransa haitaki kuikasirisha Moscow. Ufaransa haitaki kuingia mzozo wa kijeshi na Urusi. Hivi unamwelewa Emmanuel Macron kweli wewe? Mimi simuelewi. Ni mtu ambaye maongezi yake, matendo yake yanabadilika mara kwa mara, lakini jambo lililo wazi ni kwamba Emmanuel Macron anaiogopa Urusi. Emmanuel Macron ameshaona kwamba Ukraine inaelekea kushindwa katika vita ile. Ni jambo lililo wazi. Hii sio suala la Emmanuel Macron peke yake, ni suala la Umoja wa Ulaya kwa ujumla, ni suala la NATO kwa ujumla. Wote wameshagundua kwamba Ukraine inashindwa katika ile vita. Ukraine ina hali ngumu kwenye uwanja wa vita. Hiyo ni hali iliyo wazi kabisa. Nchi nyingi sana zimeshasema hilo. Marekani yenyewe imeshatoa tahadhari. Wanasema inabidi waongeze msaada wa kijeshi kwa Ukraine, la sivyo hali itakuwa ngumu. Na hali ikiwa ngumu kule Ukraine, hali itageuka kuwa ngumu barani Ulaya. Hilo jambo limerudiwa leo na Emmanuel Macron akisema kwamba iwapo Urusi itashinda, basi hali itazidi kuwa mbaya barani Ulaya. Anasema hali itazidi kuwa mbaya barani Ulaya kwa maana mpaka sasa hivi hali ni ngumu sana kule Ulaya. Hali ni tete sana kule Ulaya. Anasema kwamba iwapo Urusi itaendelea na vita na hali ikazidi kuwa mbaya kwa Ukraine, basi Ulaya inabidi wajiandae. Watakuwa tayari kufanya maamuzi ambayo yatahakikisha Urusi haishindi. La sivyo hali ya mambo itakuwa ngumu sana kule Ulaya. Huo ndio ukweli wenyewe. Wenyewe wameshaona kabisa kwamba Ulaya iko hatarini. Wameshaona kabisa kwamba Ukraine inaelekea kupoteza vita. Na Ukraine ikipoteza vita ndio mwanzo wa Ulaya kudorora. Kwa sababu wameichokoza wenyewe Urusi. Wamesaidia Ukraine kila aina ya silaha, kila aina ya mizinga, makombora, bunduki, vifaru, kila kitu wameipa Ukraine, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichotokea kwenye uwanja wa vita. Yaani kuna mkwamo wa hali hatari, kuna mkwamo kule mstari wa mbele. Kilichobaki Ni Ukraine kujaribu kukomboa yale maeneo yaliyokwisha kuchukuliwa na Urusi. Lakini Urusi yenyewe taratibu kama kinyonga inazidi kuchukua maeneo kutoka mikononi mwa Ukraine. Ni juzi tu, kwani unabisha? Juzi tu. Ni juzi juzi Urusi amechukua mji wa Avdiivka toka mikononi mwa Ukraine. Na nikukumbushe kitu, kabla ya juzi Urusi ilichukua mji wa Bakhmut toka mikononi mwa Urusi, mwa Ukraine. Sasa kuna jambo usilolijua, kuna miji kule Ukraine imeshageuzwa magofu, na yawezekana ndo lengo haswa, ndo kituo haswa kinachofuata cha Urusi. Unaufahamu mji unaoitwa Odessa wewe? Hebu fuatilia vizuri, ule mji umepigwa makombora mpaka umeshakuwa magofu. Achana na Odessa, nenda kwenye mji unaitwa Kharkiv. Kharkiv, watu wengi wamekimbia ule mji kwa sababu umeshageuzwa magofu. Sasa hebu achana Kharkiv, nenda kwenye mji mkuu wa Urusi unaitwa Kiev. Tangu mapambano haya yaanze, Kiev imepigwa makombora ya kutosha, na hii ndo Urusi. Na hili sasa ndo linawapa wasiwasi watu wa Ulaya. Ulaya wanaiogopa sana Urusi, huo ndo ukweli. Hivi wewe unamuelewa Emmanuel Macron? Anadai kuwa sekta ya ulinzi ya Ufaransa haiko tayari kuingia kwenye mzozo mkubwa na Urusi. Hivi unaona ni kweli? Anasema hataki kuingia kwenye mzozo na Urusi, lakini wakati huo huo anaingia mkataba wa kiulinzi na Ukraine, kuisaidia Ukraine silaha za aina mbalimbali, kupeleka makombora ya kila aina, kupeleka vifaru, magari ya kila aina. Halafu anasema kwamba hataki kuingia kwenye mgogoro na Urusi. Hivi kuna ufunguo mwingine wa kuingia kwenye mgogoro na Urusi tofauti na huo? Au kuna ufunguo bandia? Kwa sababu mimi naona huu ndio ufunguo original kabisa wa kuingia kwenye mgogoro na Urusi moja kwa moja. Huyu Emmanuel Macron anachokitafuta atakipata muda si mrefu. Anachokitafuta kitamtokea. Anasema kwamba yeye yuko tayari kushiriki kwenye maamuzi ya kuizuia Urusi isishinde vita. Je, ataizuia vipi kama sio kupeleka maaskari kule, kama sio kupeleka mizinga na makombora, kama sio kupeleka vifaru vya kila aina? Ataizuia vipi Urusi? Wewe unavyoona, ataweka mgongo ili aizuie? Ataweka mawe? Atapanga magari barabarani ili aizuie Urusi isipate ushindi? Huu ndo mtazamo wa Ulaya kwa ujumla. Emmanuel Macron, jambo analoliongelea hapa linawakilisha umoja wa nchi za Ulaya zote. Nchi za Ulaya zote ziko kwenye hatari. Hebu ngoja nikwambie siri moja na kudokezea wewe, halafu wewe ukitoka hapa uende umdokeze jirani yako, na jirani yako amdokezee jirani yake, na jirani yake amwambie rafiki yake kwamba Ulaya nzima iko hatarini. Makombora yakivurumishwa kutoka Urusi, kuna kombora moja linaitwa Sarmat, ile linabeba vichwa vya nyuklia. Hatujaongelea kombora linaitwa Iskander, yaani yale makombora yakiachiwa kutoka Urusi ni dakika 20 tu yameshafika Moscow, ni dakika yameshatoka Moscow mpaka London, ni dakika 20 tu yameshatoka Moscow mpaka Paris, ni dakika 20 tu hazifiki, yale makombora yameshafika Washington. Hapo tunaongelea makombora yanayorushwa kutoka Moscow penyewe, hatujaongelea makombora yanayorushwa kutoka katikati mwa Ulaya. Urusi ina eneo katikati mwa Ulaya, eneo hilo linaitwa Kaliningrad. Ni eneo hatari sana kwa Ulaya kwa sababu limesheheni silaha nyingi sana, silaha hatari za Urusi. Lile eneo limezungukwa na wanachama wa NATO na ni eneo hilo ambalo lina silaha nyingi sana za nyuklia za Urusi. Makombora ya hypersonic, Sarmat, Iskander yote yamewekwa kwenye lile eneo. Yakirushwa kutoka pale, hata dakika 10 hazipiti Paris inakuwa imeshapigwa. Hata dakika 10 hazipiti London inakuwa imeshageuka majivu. Hata dakika 10 hazipiti Berlin, yule Mjerumani yule anakuwa ameshasagwa sagwa. Hiyo ndo Kaliningrad, na hiyo ndo hatari kubwa ya Ulaya. Hebu tusirefushe sana maneno, hebu nikuelezee vizuri kuhusu Kaliningrad na ina hatari gani kwa Ulaya. Ni video ifuatayo, Kaliningrad.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii Ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.